Kubwa ambalo limetuleta leo hii hapa asubuhi ni kuweza kutambulisha wale washindi wetu wa promotion ambao tumeshirikiana na ndugu zetu Nyumba Mabingwa M-Bet, ambayo inasema cheza na M-Bet, shinda na StarTimes. Ikumbuke kwamba sisi kama StarTimes mabingwa wa kidigitali wa Tanzania tumekuwa tukirusha ligi tofauti ambazo ni ligi kubwa duniani, ikiwa mojawapo Bundesliga ni ligi ya kwanza kurejea, ikiwa tunarusha sisi live. Vile vile ikumbuke kwamba tuna ligi kama ya Coppa Italia ambayo imeshaisha, lakini vile vile tuna FA Cup ambayo wiki hii kwa wale wapenzi wa michezo wanajua kabisa weekend hii kuna mechi za nusu finali ambazo zitaruka live kupitia channel zetu za michezo, ambao tarehe 18 kuna mechi kati ya Arsenal na Man City ambayo itaruka saa 3:45 usiku. Kwa hiyo huu ndio wakati sasa wa kuweza kubet na M-Bet. Na vile vile tarehe 19 wakati ukitazama mechi ya Manchester United vs Chelsea ambayo itaruka saa 2 kamili usiku kupitia StarTimes World Football, usisahau kubet na M-Bet ambayo ni simple tu wenyewe wanavyokuambia. Kwa hiyo mabingwa wa kidigitali Tanzania tumeungana na ndugu zetu wa M-Bet kwa ajili ya kwamba kuweza kuwapa vitu vingi wapenzi wa michezo, si tu burudani, lakini vile vile kufurahia bidhaa zetu ambayo ni kama zawadi zitatolewa, ikiwa ni TV ya nchi ya 43 ambayo ni smart, decoder ya dish full set pamoja na vingamuzi vya antena na vingine vingi tu kutoka M-Bet. Kwa hiyo tunachoweza kusema kwamba huu ndio wakati mzuri wa kuendelea kuangalia michezo mbalimbali kupitia StarTimes. Ukiwa wewe kama ni mwanafamilia wa StarTimes, unachotakiwa kufanya ni simple pia upande wetu ni kulipia kifurushi cha Uhuru kwa mwezi kama mtumiaji wa antena shilingi 20,000, lakini kama mtumiaji wa dish kulipia kifurushi cha smart kwa shilingi 21,000. Nimalizie na kusema kwamba ni simple tu, endelea kubet sawa na M-Bet na pamoja ukishinda na StarTimes. Asante sana.
Kama David alivyosema, sisi kuungana na StarTimes, kikubwa kwanza, kwa nini tumechagua StarTimes? Kwa sababu wao ndio mabingwa kwenye ulimwengu wa kidijitali Tanzania. Wao ndio walikuwa wa kwanza na bado wanaendelea kuwa na wateja wengi zaidi. Na sisi kampeni hii ya Cheza na M-Bet Ushinde na StarTimes imekuja wakati mwafaka kabisa, ambapo watu wengi sana walikuwa wanatamani kuangalia mipira, wanatamani ile burudani ya mpira waweze kuiangalia kwenye TV zao, lakini kwa sababu ya corona ikawa kwamba ni ngumu. Lakini StarTimes pamoja na Bundesliga wao ndio walikuwa wa kwanza kabisa kurejesha michezo kwenye TV ama kwenye runinga za watu majumbani mwao. Sisi tukaona ni nafasi nzuri sana kwetu sisi kuweza kuungana nao, kuweza kuwapa kitu cha ziada watazamaji wa StarTimes, lakini pia kitu cha ziada wale watu wote ambao wanabet na M-Bet. Ni faraja kubwa sana leo hii tukiwa hapa, kuna washindi ambao tunaenda kuwapa zawadi zao ambazo wameshinda kwa sababu walibet na M-Bet. Na pia niwape rai na watu wengine ambao wako majumbani sasa hivi kwamba kucheza na M-Bet ni simple tu. Piga nyota 149 nyota 19 alama ya reli, ama tembelea website yetu ambayo ni www.m-bet.co.tz. Kisha jisajili pale. Kucheza ni kwa shilingi 300 peke yake. Unaweza pia na wewe ukawa ni mmoja wa washindi ambao wanaweza kupata zawadi hizi kutoka StarTimes pamoja na M-Bet. Kingine nipende kuambia Watanzania na wengine wote ambao wanaangalia, watakuwa wanasikiliza habari hii, ni kwamba mipira sasa hivi imerudi kwa kishindo sana. Kuna mechi almost kila siku, tofauti na zamani ilivyokuwa kwamba mechi ni Jumamosi na Jumapili, lakini sasa hivi Jumatano kama leo kuna mechi, kesho kuna mechi. Kama David alivyosema kuhusiana na kombe la FA, kuna mechi hizo kati ya Chelsea pamoja na Man United, Arsenal pamoja na Man City, na pia mwezi wa 8 Europa League ambayo inaonyeshwa na StarTimes pekee itakuwa inarindima, na M-Bet tutakuwa pia na nafasi nyingine kubwa sana ya kwa Watanzania kuweza kujishindia zawadi tofauti tofauti na pia kuweza kujishindia pesa taslimu Kwa sababu akiwa na bet lazima atashinda na M-Bet. Ni simple tu.